Karibu tena katika channel yetu ya Lumuly Image, na leo tunaenda kuangalia namna ya kucheki status ya loan board. Cha kwanza unaenda kwenye Google Chrome and then unaandika Olasim, then you just chip in. Okay, ikifika hapa tukumbuke kuna applications za aina nyingi. Kuna hii ya kwanza ya ku apply for loan ambayo inaweza kutumika na hao ambao ni wa bachelor, lakini kwa wale ambao wana apply for diploma, you see iko hapa. Kwa hata hivyo hivyo utakapokuwa unataka ku login, kuna hii ya kwanza ni ku login kwa ajili ya wale ambao ni bachelor, lakini hii ya pili ni kwa ajili ya diploma. Kwa hiyo ukitaka kuingia tuseme kwenye huu upande wa diploma, basi tutagusa eneo la diploma. Ukifungua itaweza kukufungua kwa staili hii baada ya kulog in, and then utakuja kugusa hizi sehemu ziko hapa tatu. Ukizigusa, kikubwa ambacho unatakiwa kwenda kuangalia ni eneo hili hapa ambalo limesema view application status. Hapo ni sehemu muhimu sana ya kwenda kuangalia. Kwa utakuja utagusa hapo, halafu ukigusa utaona kuna ujumbe hapa. Mfano huyu imeandika you have successfully submitted your application, please wait for the next stage, kwamba amefanikiwa kuwasilisha maombi yake kikamilifu, hivyo asubiri hatua inayofuata. Kwa hiyo hapo panaweza pakawa pana namna tofauti. Mwingine anaweza akawa kuna kitu kimesahaulika, labda picha au imesahaulika attachment fulani, page namba 2, page namba 5. Kwa hili eneo ndilo eneo sahihi la kuja kuangalia status yako, kuona kama kuna makosa yoyote au kuna shida. Na kama kuna shida, basi utakachokifanya utaangalia shida iko sehemu gani. Kama ipo kwenye application basic, zile taarifa zako, basi utaenda kurekebisha. Kama ni sehemu ya elimu, basi utaenda kurekebisha. Ukiona inakataa, utakuja kugusa hichi kipengele cha hapa kinachosema reverse my application, ambacho chenyewe ukigusa, ngoja nikuoneshe mfano. Ukikigusa reverse my application kitakuonesha mfano wa namna hii kwamba utachagua unataka kureverse wapi, sawa? Aidha kwenye taarifa zako ama kwenye easy attachment au kwenye taarifa za elimu, sehemu yoyote ile utakapokuwa umeamua wewe kufanya tena. Kwa maana ya reverse my application ni kwamba unachagua kipengele kimoja ili ukifanye tena. Karibu sana na endelea kusubscribe kwenye channel yetu ya Lumuly Image. Uwe na wakati mwema.